Oburu ni marehemu. Sitaki kudanganya, mimi siogopi. Oburu kama kukunywa ile nini ilikuwa nini, alikuwa amekunywa madafu huko Mombasa, karibu muue. Na mimi nataka niwaambie kitu moja, mkitaka ODM ishe, mjaribu kufukuza Babu Owino, mjaribu kufukuza Sifuna. Nakuambia, mtakuambia, wacha niwaambie for free. Ili Luo Nyanza mkifanya hiyo ujinga mnafanya hiyo. Hata DCP mnaona hii mnadharau hii itaenda kuchukua huko kiti. Kiendelea kurani hii chama ODM, Oburu utakufa mapema my friend, ufuate brother yako. Na tutaki ukufe saa hii, tumechoka na matanga. Wacha nikuambie, Raila alikuwa na stress mingi ya ODM. Wewe utawezana nayo? Kama hii ulienda hapa Mombasa karibu tukupeleke Sayuni tena. Na saa hii sasa 2027 bwana, ODM inataka mwenye ako na experience. Oburu mwenyewe, Raila ndugu yake alikuwa anamshikilia. Oburu kuna mahali alishaipita. Sasa alikuwa anachaponga bila kondom, alafu anakuja anambia brother yake. Anakuja anambia brother yake, "Unipatie kiti." Na anashindwa na watoto wadogo. Bwana, acha niwaambie kitu moja. Sasa hii kama wewe ni kijana umekaa hapa kwa gunia, wacha kufuata wazee. Wao wazee ndio wamefanya nchi yetu imeenda imeingia kwa shimo. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi ni kijana wa one term. Na mimi bado sijahama, bado niko one term. Sijui kama wakina Sonko wamehama, kama nimebaki peke yangu nikae nikijua.
Mimi nimebaki.
Sasa mimi kabla sijaingia kwa mada, nataka nirudishie wana media wenye wako hapa shukurani kusimama wenye wamesimama na sisi. Na wakati ukiongea hizi vitu naongea hapa, usifikirie tu watu wa Jacaranda wanaona peke yako, hadi watu wa ushago, hadi shosho wanaona. Sasa wewe kuja tu uongee hapa umevaa patipati hapa na unaona hadi ushago. Ni kitu ya aibu umevaa patipati na mtu shosho na kuona ushago. Unaongea nonsense hapa. Hii bunge inajulikana hadi huko Migingo ndani. Hadi huko Ringiti. Hadi huko wapi ndani ndani huko kunajulikana. Wewe bado unaongea kitu na make sense, wewe unaongea hakuna. Bwana ongea kitu nakusaidia tu, unaongea tu tamu. Na tu tamu hata watu walisahau na tu tamu yenyu hii. Watu wa Nairobi ni Masangwenye ndio wanajua mambo ya two term. Watu wa ushago wanasema wanahangaika wakilima, wajui mambo ya two term, wanajua ni one term. Wanajua mwenye aliwapeleka kwa serikali hayuko. Mwenye aliwapeleka kwa serikali hayuko. Raila ndio alikuwa anafuata tu peke yake. Alafu mnakuja hapa na Oburu. Mimi nawaambianga kila siku. Oburu ni marehemu. Sitaki kudanganya, mimi siogopi. Oburu kama kukunywa ile nini ilikuwa nini, alikuwa amekunywa madafu huko Mombasa, karibu muue. Karibu muue. Alafu watu wakaanza kusema ati wamemwekea sumu. Ni kumbe hajazoea. Unajua mtu mzee akishaenda menopause, kuna vitu zingine akikula anaweza kufa. Oburu akikula hata keki inamuua. Oburu akikunywa madafu inamuua. Oburu mwenyewe akikula akienda kule tu sausage inamuua. Oburu amezoea kukunywa uji wa wimbi. Mimi wacha niwaambie kitu moja, na siku moja mtanikumbuka hapa. Oburu kama bado ni party leader wa ODM, watu wa ODM watapigana. Unajua Raila alikuwa na kohoa tu hivi ni watu wa ODM, kama walikuwa vijana wanapigana tu hivi, watu wanarudi pamoja. Lakini sasa ule Oburu jana ile mkutano alikuwa ametengeleza, hata mimi mkutano nimetengeleza imeshinda Oburu. Ona venye nimetengeleza. Ona. Ona venye watu wanatengeneza. Angalia ile mkutano ya Oburu. Oburu ako na pesa, Oburu ako na security, Oburu ako na kila kitu. Anatafuta watoto wengine wanjui kuoga pale Kibra na machokora ndo anapeleka pale Kamkunji. Na kuambia wakati wa Raila angekuwa ameenda pale Kamkunji, watu wanapanda hadi juu ya mti, hata treni haiwezi pita kwa reli. Alafu unakuja unasema hapo Oburu ati bado ako na future. Bwana, sisi tunajua ODM ilishanga wakati Raila alikufa. Na mimi nataka niwaambie kitu moja, mkitaka ODM ishe, mjaribu kufukuza Babu Owino, mjaribu kufukuza Sifuna. Na kuambia, mtakuambia, wacha niwaambie for free. Ili Luo Nyanza mkifanya hiyo ujinga mnafanya hiyo, hata DCP mnaona hii mnadharau hii itaenda kuchukua huko kiti. Na kuambia for free. Sasa hatufuati chama, hatufuati chama, tunaangalia kitu umefanya. Sisi hatufuati ODM, tunafuata kitu umetufanyia. Saa hii hata Babu aende kwa DCP na anaweza deliver, tutampatia. Sifuna kama anaweza enda aende hata chama inaitwa sijui ya malaya na anadeliver, tutampatia. Lakini wewe ukiwa ODM hapo unasema ati unasangwenya, hata yetu tutakupatia my friend. Utakimbia. Wacha nikuambie ODM mjipange. Wacha nikuambie kitu moja. Mimi nataka niambie huyo sijui party leader, sijui Kojolo huyu, sijui ni Kojolo, sijui amekalia tu amejishikilia. Wacha nikuambie mzee, Yaani utulie kwa mlango yako, kuna bibi wawili. Nilisikia ukisema mzuri uko na bibi mdogo na anakushikanga mgongo. Yaani akushikilie mgongo sahi pole pole. Kwa sababu ukiendelea kurani hii chama ODM, Oburu utakufa mapema my friend, ufuate brother yako. Na tutaki ukufe saa hii, tumechoka na matanga. Wacha nikuambie, Raila alikuwa na stress mingi ya ODM. Wewe utawezana nayo? Kama hii ulienda hapa Mombasa karibu tukupeleke Sayuni tena. Na saa hii sasa 2027 bwana, ODM inataka mwenye ako na experience. Oburu mwenyewe, Raila ndugu yake alikuwa anamshikilia. Oburu kuna mahali alishaipita. Sasa alikuwa anachaponga bila kondom, alafu anakuja anambia brother yake. Anakuja anambia brother yake, "Si unipatie kiti." Na anashindwa na watoto wadogo. Bwana, acha niwaambie kitu moja. Sasa hii kama wewe ni kijana umekaa hapa kwa gunia, wacha kufuata wazee. Wao wazee ndio wamefanya nchi yetu imeenda imeingia kwa shimo.
Kabisa.
Wewe unapiga two term, wewe unapiga two term, na unakuja hapa na longi moja January to January. Longi moja unaosha asubuhi, jioni unaivaa, unatembea na ina ya kwa nyumba. Ukishakauka unakuja na hapa bunge. Leo unatuambia two term. Wewe mwenyewe unatembelea kiatu moja kama mganga, unatembelea sweta moja kama mganga. Kwenye uendi, unasema unapelekwa Singapore. Singapore na kwenye uendi, uende kwenye kwanza uende ujenge. Bwana, wewe ni mtu mjinga mwenye hana akili, hata unasema Singapore. Wewe Singapore ushaienda? Hata kama si, unasema Singapore unataka kuenda na ukupelekwa hapa Korogocho, unakimbia hata hujui Korogocho ni wapi. Unapigia mtu wa Jakarta, aniko Korogocho iko wapi? Wacha nimalizie. Wacha niwaambie mandugu zangu, sisi 2027 kama wakina Babu wako kwa hiyo group, sisi tunafuata wakina Babu, wakina Ndindi Nyoro, tunataka watu wako na future. Hatutaki wazee wenye vichwa zime watu wamekaa kwa miaka uongozi miaka nenda na hakuna kitu wamesaidia nao vijana. Hata mnakuja mtatuambia vijana. Hiyo ODM sio mtu mmoja. Sisi tulikuwa tunajua Raila. Watu wanaitwa kina Oburu waende na maji ya River Nzoia. Watu watuambui. Bwana Oburu hakuna kitu anaweza leta ODM na hakuna kitu anaweza leta Luo Nyanza. Yeye amekuwa kuongozi na nenda rudi. Ameleta nini Luo Nyanza? Huyo ni cartel Sangwenya, ameenda kubagania watoto wake na marafiki wake. Hakuna kitu ameenda kubagania Wajaluo. Sisi tunataka tuambie watu wa ODM, kama mtatoa vijana, sisi tunafuata vijana. Mimi siwezi fuata mzee. Mzee kule pale atanipeleka na future. Hata unaniambia niwache kufuata Moshi nifuate huyu mwenye anitonga Ruto hapa. Ruto ana future. Acha kunidanganya bwana.
Sawa sawa.
Kabisa.
Maliza.
Lakini I'm a life member of ODM. Mimi ni mtu wa ODM. Na mimi nataka kuongelea ODM. Naongelea ODM kwa hii maneno yenye inatufuatafuata hii maneno ya Sifuna na Mama Ida Odinga na shemeji yake mwenye amepewa kushikilia kuinherit ODM na anataka kudivide ODM. Sasa kitu mimi nataka kusema, mkumbuke 2027 ni next year, si mbali. 2027 ni next year. Siasa ya saa hii ndio itadetermine next year kura tutaipiga aje. Mkianza kusema Sifuna aende, sisi kama Waluhya tutaona kama ni ukabila. Tumeanza kwa chama ya ODM, kwa sababu mwenye anaongea maneno ya Sifuna kwa ODM ni huyu shemeji yetu Oburu Odinga ambaye amechukua leadership ya kijana yao mdogo, si mkubwa yake. Anafaa kuwa na heshima na ODM na aelekeze ODM kulingana na vile Raila Amolo Odinga alikuwa anaelekeza. La sivyo, sisi kama Waluhya na Waluhya wote wenye wako hapo, wakifukuza mtoto wetu, hata sisi tunaenda. Yeah. Sasa hivyo ndio tunataka kuongea sasa. Kama wanafukuza mtoto wetu, inamaanisha hata sisi hawatutaki, hata sisi tutaenda. Na sisi tukienda, ukumbuke ODM sio ya Wajaluo peke yake, sio ya Waluhya peke yake, sio ya Wakisii. ODM ni chama ya kabila zote za Kenya. Lakini tukianza kusema ati kwa sababu Sifuna ako na msimamo na msimamo ile Raila alikuwa nayo, wanaona ni ngumu, wanataka kumfukuza, ni sawa. Sisi tutaenda na yeye. Wale mtabaki mpake na ODM. Alafu tuone 2027 nani atafuna na nani hatafuna. Jambo la mwisho, Mr. Speaker, unajua sisi Wakenya tuko na mentality moja tu. Our president alisema anataka kutengeneza nchi yetu ikue kama Singapore. President hakusema anataka kutupeleka Singapore. Waluhya wenzangu hapa wanaanza kutafuta passport ati wanataka kuenda Singapore. Unaenda Singapore kufanya nini? Singapore unaenda kufanya nini?
President alikuwa anamaanisha anataka kutengeneza maisha ya Wakenya pia ikuwe kama maisha ya Singapore. Affordable housing ziko hapa. Hata ku apply nyumba hauja apply. Kazi yako ni kukuja jioni kukaa kwa gunia kusema ati tunataka kuenda Singapore, sijui Ruto atupeleke Singapore. Unaenda kufanya ni Singapore na umekaa Nairobi, hata kurudi kwenu kwenyewe umeshindwa kwenda. La mwisho, Mr. Speaker, mimi ni mtu wa two term. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi nimekuwa mtu wa opposition tangu nianze kupiga kura. Lakini nikakuja kukaa chini nikasema si kuzaliwa kuwa on the losing side always. Hapana. Saa zingine hata nikiitwa mbaya, wacha niende na wenye watawin. Hata kama watapita shortcut. Kitu ya muhimu ni wamewin. Politics is about interest. Kama wewe unaona kwa hii siasa unafaa kuwa opposition kila wakati, ni right yako wewe kuwa opposition. Lakini sisi, nasema mimi na wale watanifuata mkono, sisi ni watu wa two term na tunaombea president wetu mazuri 2027 tunasimama na yeye. Asanteni sana.